Hapa tupo katika bandari ya Kipili iliyoko katika wilaya ya Nkasi katika mkoa wa Rukwa. Ni miongoni mwa bandari muhimu katika dhana nzima ya kuboresha huduma kwa jamii, lakini pia kusafirisha shehena za mizigo ndani ya Tanzania na nchi jirani tunazopakana nazo katika ziwa Tanganyika ambazo ni Zambia, Kongo na Burundi. Katika bandari hii kama mnavyoona, mamlaka hivi karibuni imefanya uboreshaji wa miundombinu kwa mradi uliogharimu takriban milioni 430. Kule juu kulikuwa hakuna sehemu ambapo magari yanayoweza kuleta mizigo hapa yanaweza kupaki au kuegesha. Kwa hiyo tumefanya mradi ambao umeweka sehemu ya kuegesha magari aina mbalimbali, malori na madogo, ili watu watakaotumia bandari hii waitumie kwa uzuri. Lakini kwa mazingira yaliyoko hapa pia ilikuwa ni ngumu gari linapokuja na mizigo kuweza kupata nafasi ya kugeuza na kurudi ilipotoka kutokana na mteremko ulioko katika hii bandari. Kwa hiyo pia tumeweka sehemu ya kugeuzia magari, na hivyo sasa hivi miundombinu hii imekamilika kwa 100% na wafanyabiashara wanaotumia bandari hii au wale ambao hawajatumia tunawakaribisha ili waweze kutumia bandari hii. Lakini tulikuwa hapa tuna changamoto ya barabara inayofika katika bandari ya Kipili, ilikuwa haiko vizuri, lakini mamlaka inayoshughulikia barabara TANROADS wametengeneza barabara nzuri kama mlivyoona wakati tunaingia, ambayo ni maksusi kwa ajili ya kuhudumia bandari ya Kipili. Lakini tulikuwa tuna changamoto ya umeme, tulikuwa tunatumia umeme wa jua, lakini sasa hivi tayari umeona pale nguzo ziko pale na taratibu zitakamilika hivi punde kuingiza umeme katika bandari ya Kipili. Sasa bandari hii mtaona ni miundombinu yake ni safi. Tuna ghala pale la kuhifadhia mizigo, tuna sehemu za kukaa abiria na gati nzuri kabisa, lakini ipo kimya bado, wafanyabiashara na wananchi hawajaweza kuitumia ipasavyo. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wale ambao wanatumia bandari ambazo sio rasmi, ambazo hazina miundombinu madhubuti kama Ikola, kama Kirando na nyinginezo, ni wakati sasa wa kuanza kutumia bandari hii ya Kipili, kwa sababu mwanzoni tulipokuwa tukizungumza nao changamoto ilikuwa ni namna gani tunafikisha shehena katika bandari hii. Miundombinu ya barabara haikuwa madhubuti na huduma nyingine, lakini kwa kuwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan hii ya awamu ya tano ni sikifu, imeona umuhimu wa kutengeneza hiyo barabara na kuweka miundombinu mingine sawasawa ili wananchi waendelee kutumia bandari hii kwa ufanisi na kuongeza mapato kwa serikali na kwa wao wenyewe. Changamoto ya kuwa na bandari hizi ndogo ndogo ambazo tunashindwa kuzisimamia vizuri kwa sababu kila mtu anaweza akaanzisha peke yake, mamlaka imechukua hatua kubwa kuzipitia bandari zote na kuzitathmini kulingana na umuhimu wake kiuchumi, umuhimu wake katika jamii, lakini pia swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu maeneo yote haya maji ni mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshakamilisha uchambuzi ambao utakuja sasa na majawabu kwamba katika zile tulizozipitia zipi zitabaki, zipi zitarasimishwa, zipi zitafutwa, ili zile ambazo zinarasimishwa tuendelee kuzisimamia kwa maslahi mapana ya nchi, kwa kama ambavyo uongozi wa juu utakavyoelekeza. Kwa hizi bandari ambazo sio rasmi kwa mkoa wa Kigoma ziko 45, lakini kwa mkoa wa Katavi ziko 5 na mkoa huu wa Rukwa ziko 46. Na katika mkoa wa Rukwa hii wilaya ya Nkasi ndio ziko nyingi zaidi katika bandari ndogo ndogo ambazo haziko rasmi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa bandari zetu hizi ambazo tayari tumeshaziwekea miundombinu, wananchi waendelee kuzitumia kwa sababu inaleta faida, hata wao watakuwa wanafanya kazi kwa raha. Na maeneo yale ambayo kwa namna moja au nyingine yanatumika pasipo utaratibu, basi waache kutumia, na zile ambazo tutazifikisha katika mahali ya kuzirasimisha, tutazirasimisha kwa sababu tulifanya vikao pamoja na Jamii husika katika maeneo yote kuanzia ngazi za mkoa mpaka ngazi za vijiji, na tumeshirikiana. Kwa hiyo yale matokeo ambayo tumeyapata kulingana na umuhimu wa hizo bandari ni shirikishi baina ya mamlaka husika za serikali na wananchi katika maeneo yao husika.
Toka kuzinduliwa kwa bandari ya Kipili tarehe 22 mwezi wa 11 2015, tumekuwa tukihudumia bandari moja tu ya MV Liemba ambayo ni meli ambayo imekuja na kubadilisha mandhari ya mji wa Kipili, kwa sababu kipindi cha nyuma meli ya MV Liemba ilikuwa inasimama ndani ya maji, lakini kwa sasa hivi inasimama katika gati yetu kama jinsi mnavyoona. Tokea kuja kwa meli ya MV Liemba mwezi wa tatu tulianza kupata meli za kigeni kutoka Moba DRC, MV Mama Juliana Okako ilitumika kwa muda wa miezi 6. Bahati mbaya ama bahati nzuri ikawa imesitisha huduma zake. Kwa mwaka wa fedha wa 2017 2018 MV Liemba iliweza kuhudumia hapa na kuzalisha tani 632, na wateja wengi sana wanaogopa kuitumia bandari yetu ya Kipili na kukimbia kwenye bandari bubu kwa sababu ya kuogopa tozo za kibandari. Kwa swala la embarkation na disembarkation, kwa kweli bandari ya Kipili ndio kituo kikubwa katika bandari za mwambao inayopakia watu wengi katika bandari yetu ya Kipili, na ndio watu wengi sana wanashuka katika bandari ya Kipili, kwa sababu bandari ya hapo nyuma wengi walikuwa wanashuka kwa kutumia mitumbu, lakini hapa wanashuka ndani ya meli, kukanyaga juu ya ardhi na kwenda moja kwa moja sehemu husika. Kwa swala la tozo, hususan upande wa meli, tani moja ilikuwa ni dola 4.5, lakini kwa upande wa boti ni dola 3. Kwa hiyo tozo iliyoko hapa ni sawasawa na tozo iliyopo katika bandari bubu ambazo wanazikimbia, kama hususan bandari ya Kirando. Tozo ya hapa kwa boti tani moja ni shilingi 6,000 na kule Kirando tani moja ni shilingi 6,000. Kwa hiyo tunawashawishi tu waje watumie bandari hii kwa sababu ni bandari salama.